Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko tayari tuanze? Wangapi wako tayari? Amen. Amen. Nakukaribisha sasa katika kipindi hichi. Leo ni siku yetu ya pili ya semina yetu ambayo inahusu juu ya laana. Kuna laana za aina tofauti tofauti, lakini zikitenda kazi, na kazi yake kubwa ni kuleta mapigo. Jana tulianza hapo. Laana kazi yake kubwa ni kuleta mapigo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Methali sura 26 mstari ule wa pili, sema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo laana huwa inapiga. Kwa hiyo laana ni mapigo ambayo wale wanaokosea, haijalishi ni mtu wa aina gani, laana baada ya muda inafuatilia na vizazi vya hao watu. Mungu atusaidie. Naamini jana ulibarikiwa katika hatua ya kwanza. Haleluya. Jana tuliangalia aina kuu, tukahesabu mpaka tano. Aina kama tano. Na tulianza na andiko hili la kitabu cha Yeremia sura ya 32. Tunaweza tukasoma hapo na ule mstari wa 18. 32 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Asema wewe uwarehemuye watu elfu nyingi. Ina maana hata watu waliolaaniwa wakielewa sheria ya Mungu na wakati wa Mungu kawa umewadia, watu hao waliomtafuta Mungu huwa Mungu anaondoa laana. Amina. Asema walipae baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao. Ungeweza kuuliza kwa nini asiwalipe hao wazazi wenyewe, anangojea mpaka watoto wao. Kwa hiyo anakosea mtu mmoja, kizazi kinakwenda. Mungu atusaidie. Ndio maana ukisoma pia Maombolezo, jana tulikuwa tunasoma Maombolezo, Maombolezo sura ya 5, unakuta pia inaeleza juu ya uovu wanalipwa akina nani. Hebu sema amina kama unanielewa. Uovu wanalipwa akina nani? Kitabu cha Maombolezo kiko mbele ya Yeremia. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Narudia kwa sababu kwa wale ambao walikuwa hawapo. Inasema Maombolezo 5 mstari wa 7, anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Maana yake asilimia kubwa wamefariki. Na sisi tunachukua maovu yao. Hawa ni watoto wanasema baba zao walitenda dhambi sasa hawapo. Sisi tunachukua maovu yao. Labda nikusaidie kwa kusema jambo hili. Kibibilia hakuna neno kusema babu, bibi. Inatajwa baba zetu. Ndio maana hata kina Ibrahim ni wazee waliozeeka miaka, lakini Biblia wanaoita baba wa imani. Amina. Mungu wakati anamwambia Abraham, wakati amezeeka, ametoa ile sadaka kwa uongozi wa Mungu, alafu anamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapo ukiwa na mali nyingi, lakini wewe utalala salama pamoja na baba zako. Hajasema pamoja na babu zako. Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo waliotangulia wanaweza wakakosea, alafu watoto wajukuu vilembwe wakachukua maovu hayo. Kwa hiyo wakaanza kupigwa kwa hiyo laana. Na ndiyo maana adui anapowakosesha watu wakakosea, laana ile inaweza ikawa ya magonjwa, Laana ile inaweza ikawa imeachiliwa ya watu kuwa vichaa. Laana ile inaweza ikaachiliwa watu kutokuoa au kuolewa kwenye familia. Wanawake ni wazuri, wanaume ni wazuri, lakini hawaoi wala hawaolewi. Wanakaa mpaka wanazeeka. Wengine laana ile inawachukua, wanakufa kwa ugonjwa fulani na wanapofikia muda fulani, ama wanapata ulemavu fulani ambao itawapelekea baada ya muda waje wapate mauti. Na ukifuatilia, hata ukienda hospitali zetu, madaktari waliosomea miili ya wanadamu wanakuambia nyumbani kwenu kuna mtu wa tatizo kama hili. Na wanapata ufahamu huo, baadaye wanakuambia hii ni tatizo la kurithi. Na nielewa kinasema. Unapoona kwenye familia kuna matatizo yanajitokeza na sio mema, ujue ni laana. Na ikiwa yanatokea mema ni baraka. Maana yake vizazi vile vilifanyaga vitu vya baraka. Nitakuja kugusia saa ambayo naona laana za makabila. Mungu atusaidie. Ndio maana ukisoma hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafanya tu summary kidogo kwa sababu kuna mahali tunakwenda. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, ili waelewe kwamba tumetoka wapi tunaenda wapi. Tunaenda sawa? Na naamini jana uliona Mungu akishuka kwa nguvu kubwa mahali hapa. Na anavyoshuka ulivyoona kwa kila mtu aliyoshuka, ndio alivyoshuka kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, ndio aliyoshuka hata wewe ambao hujaona ukiguswa. Maadamu uko mahali hapa, historia yako inakwenda kubadilika kabisa. Maadamu uko hapa, hata kama we ni mtumishi wa Mungu wa kweli ulioitwa, wacha waigizaji. Kama Mungu alikuita baada ya semina hii, nataka nikuambie, huwa unatamani kuona roho za watu ukizitumikia, angalau ufikie ndoto zako, maono yako unakwenda kuyafikia tena kwa wepesi, ukakuwa unatoa machozi kwa ulia kwa Mungu. Mungu anataka moyo ulio tayari. Wengine walikuwa wanafundishwa tu na Mungu, unapita shule yako, maana kuna kupitishwa kwa ajili ya kulipia gharama ya wokovu. Ukiokoka lazima utakuja kupita ulipe gharama ya wokovu. Yesu aligharimia, lakini wewe unapoupokea kwa neema, Biblia inasema si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu, lakini kuna namna ya kulipia, na kule kulipia unapopita kwenye hayo mapito ndipo Mungu anaanza kukutengeneza roho yako. Roho ya mwanadamu huwa inageuka pale inapofanikiwa. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Ni rahisi sana ukisimama kwa watu ambao wanakusikiliza zaidi ya watu 3,000, 10,000 wanakusikiliza wewe. Kama hujaandaliwa na Mungu unaweza ukawa na kiburi na ukawaona wengine wanafaa na wengine hawafai. Kwa hiyo hata kama Mungu amekuita lazima akutengeneze. Na saa ya kukutengeneza sana sana ukikaa mbele zake kwa muda ndipo unaweza ukaelewa hapa shule yangu ninatengenezwa ama mimi nimekosea mwenyewe. Lakini nataka niwaambie kila mtu aliyekuja mahali hapa maisha yako yanakwenda kukaa kwenye utimilifu katika jina la Yesu. Nimekwambia kazi ya laana imegawanywa na kuzimu. Na Mungu alipokasirika, unajua Mungu akikasirika kuna laana ya Mungu nilisema, kuna pia laana ya kuzimu. Kuna laana ya Mungu na pia kuna laana ya kuzimu. Twende taratibu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ndio maana wale wanaokumbuka jana, unakumbuka nilianza kwa kuongea nini? Mungu aliniletea watu watatu ambao wote hali zao ni fukara. Wamekaa kwenye ulimwengu wa roho, ni watu ambao hawana mavazi, huku miili yao ni kama haijaoga zaidi ya mwezi. Wamechakaa. Lakini ni wanadamu, hawezi kusimama mahali alipo. Alafu ghafla ilichoonyeshwa ni makamasi ya ajabu sana. Kibinadamu kiyaona hivi wewe unajisikia kinyaa. Alafu naambiwa nenda mtolee hayo makamasi. Yanarendepuka mpaka chini. Nimemtoa mtu wa kwanza, ile nataka kumuinua tuongee naye, nikaambiwa geuka na upande wa pili. Kugeuka nikamwona mtu wa aina ile ile amechaka, labda sehemu zao za private ndio zinakuwa angalau wamefunika vinguo kidogo. Alafu yule naye makamasi yake.
Ilikuwa ya tofauti, si kama haya ambayo ilikuwa mtu anakohoa, unaona makamasi yale ya kijani mabaya. Yule wa pili makamasi yake ni ya kijani lakini yamechanganyika na damu na yamejaa hapo chini, lakini hayakatiki, hata yeye kuyatoa anashindwa. Nikaambiwa mtoe na huyo, nikayatoa kirahisi, huku nawaonea huruma sana. Alafu na kitu kama cha kuwatolea, sisikii kinyaa. Nafikiri nimemaliza, nasikia watatu naambia geuka na ule, nikamwona na watatu. Watatu alikuwa na makamasi mabaya sana, yamejaa wadudu, ni ya kijani, yamejaa wadudu na usaha. Anaambia nenda mtolee. Nikamtolea. Ndipo nikaanza kuongea nao, naona Mungu anawainua. Ghafla nikashtuka. Niliposhtuka huko huko Mungu akaniambia, sikiliza, ninakuagiza kwa ajili ya kuandaa semina ya watu kufunguliwa na laana. Nimekupa kibali na mamlaka, kila atakaye kuja na atakaye kufuatilia, laana itaondoka katika maisha yake. Labda wewe hujajua, nataka nikwambie hicho ni kipimo changu. Ninapotii kiwango changu hakitabaki jinsi kilivyo. Wewe unafunguliwa na mimi nakwenda renki nyingine. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akaanza kunifundisha aina tofauti tofauti za laana. Akaniambia naona hawa watu wote watatu hukuona kinyaa, sawa nimekupa kibali. Na namba 2 akaniambia watakuja watu ambao na watu ambao wamefungwa na laana hazifanani. Wengine wanajijua, wengine hawajijui. Wengine wanaweza akaona tu mapito ambayo wanapitia magumu, ndio wanasema hapa kuna kitu fulani sio sawa. Mungu atusaidie. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Nataka nisome hili alafu nimalizie summary ya jana, alafu tuendelee. Ule mstari wa kwanza inaeleza juu ya baraka. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yako yote. Maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Unaona, unabarikiwa na mpaka uzao wa nini? Nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na mifugo, na maongeo ya ng'ombe wako, na wadogo wa kondoo. Nitakabarikiwa kapu lako, chombo chako cha kukandia unga, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Haya ni matokeo ya kula gharama ya kumsikiliza Mungu, si ndio? Lakini pale ambapo watu wataacha kumsikiliza Mungu, nini inatokea? Angalia huo mstari wa 15 hapo mpaka wa 20. Mstari wa 15 hadi wa 20. Ndipo utaelewa. Jana nakwambia kuna laana ya vizazi ambao wengine walifanya maovu alafu watoto wao, haijalishi huko kanisani, wanapata mabaya. Jana nimefafanua, watu wengi walikuwa wanasema, hey, sasa ukiwa ndani ya Kristo si yote yameisha? Kama ameisha, kwa nini unaambatana na hayo mateso? Nikakwambia unaweza ukafa na ukaenda mbinguni na hakuna atakayepinga, lakini unaondolana, kazi yake ni kuleta mapigo kukuondoa kwenye kusudi. Ukiwa na watoto wadogo ukafa kabla ya wakati, jua wale yatima unaoacha watoto wako yale hawatapata msingi mzuri. Kila wakati watavamiwa na zile roho ambazo na wao, kwa kuwa ile mauti imepata nafasi kwenye mji wako, watoto wale naye kwenye vizazi vyao mauti itapata nafasi. Mungu atusaidie. Angalia mstari wa 15, twende. Lakini itakapokuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri yake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Angalia mstari wa 20. Bwana atakuletea laana na mashaka. Hii sio kuzimu, ni Mungu mwenyewe. Umekosea huko kuanzia mstari wa 5, ulikuwa unatembea naye vizuri, ukakosea njia, basi angalia, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Sema hata uangamie na kupotea kwa wepesi. Anasema kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Yaani kumwacha Mungu, angalia hukumu yake. Lakini angalia pasa, hata uangamie na kupotea kwa wepesi. Maana yake Mungu anaachilia nini anaposema hata upotee na kuangamia kwa wepesi? Ni vifo vya mapema. Vifo vya nini? Ndio maana yake. Ndio maana ukuta kwenye familia fulani watu wanafika miaka 40, 35, 40 ndio wanaanza kunawiri, wanakufa. Namkumbuka mama moja alikujaga hapa, ametoka Dar es Salaam. Siku ile yuko hapa anaeleza jinsi ambavyo analia mara kadhaa, anataka kuja vuka Yordani. Anasema vitu vinamtokea vya ajabu sana, kwa sababu tu amesema anakwenda vuka Yordani. Akapata upinzani mgumu, na hata alipokuja alikuja kama mtu anayedandia dandia magari kwa shida, hata pesa hana. Anatoa ushuhuda wake hapa, anasema ndugu zake wanaposoma wanajitahidi kusoma, wanafika viwango vya juu vya elimu, wanamaliza vyuo, wanajiendeleza. Wanapofika mahali ile familia wanaanza kusema hata fulani amepata kazi nzuri, haitaisha mwaka moja miwili anakufa ghafla. Wamenoti, akasema ni wengi wamekufa kwa vifo hivyo. Wangapi wanakumbuka mtu kama huyo? Ndio. Na siku ile nikiwa hapa, Mungu akaniambia hivi, unaona ile, chukua ile kamba weka hapa, unaweka ishara ya kibinadamu, lakini unakata kichwa cha nyoka ambayo ni mauti ambayo imekuwa ikiwatesa kuua watu kabla. Iko kwenye mtandao, nilikata hiyo kichwa cha ile kamba nikimaanisha ni nyoka. Kutoka hapo hiyo mama akaanguka na sijamuona, lakini atakujaga tu kutoa ushahidi na ushuhuda kwamba ndugu zake hawatakufa hakika mpaka wakati ambao Mungu anataka. Nisikilize, neno litokalo kinywani mwa Mungu halimrudii bure. Labda kama limetoka kwenye maandiko ni la kwako. Jifunzeni Ukristo, jifunze theolojia, jifunze Ukristo ulianza wapi. Hiyo sawa, ni elimu ya dunia hii na Ukristo. Lakini Mungu akishusha neno lake kutoka mbinguni juu ya tatizo fulani, ujue limetatuliwa, halitasimama tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alitusaidia jana, tukaangalia mpaka na laana ya Mungu. Laana ya Mungu ni mbaya. Tuligusia jinsi ambavyo watu ambao waliowahi kushindana na watumishi wa kweli, na watumishi wa kweli utawajua hawana kama mashindano na mtu, hawajibugi hoja kwenye madhabahu, wanakwenda na ujumbe wa Mungu aliowapa, wanajua wananena nini, maana watatoa hesabu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa kitu nasema. Mambo mengine kama unataka utafuatilia kwenye mtandao, na Mungu mwema atakusaidia. Jana tuliangalia mpaka namba 5. Tuliangalia mpaka namba 5. Pale ambapo alikuwa anasema watumishi walioharibika hata kama akikulaani, laana ile heshima yake au sifa yake ya kuondoka kwenye ile laana ni mtu yule kukimbilia madhabahu iliyo sahihi. Na lazima amlilie Mungu, akimbilie madhabahu iliyo sahihi, ndipo laana ile haiwezi kupata nguvu. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Lakini kwa watumishi wa kweli, ukimfanyia figisu, ukamfanyia vitu vya ajabu, mara nyingi huwa hawajibu. Lakini baada ya muda mtu atakuja kukuta mapigo ambayo hajui yametoka wapi. Na hata yule mtumishi mwenyewe hata hajui, hajawahi kujibu. Anashangaa. Hata Mungu akija kumwambia na wapiga maadui zako, unakuta yeye anashangaa, mbona mimi sijawaombea mabaya? Unapompiga mtumishi mwenye agano la Mungu, unapigana na Mungu mwenyewe direct.
bila wewe kujua au yeye hata hajui. Anamwambia mzee Abraham hivi, kila atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Ni automatically kwa mtumishi aliye na agano la Mungu hapaswi kushindana na mtu, kwa sababu yuko mtetezi wake. Anamwambia Abraham atakaye kulaani. Kwa hiyo kuna watu huwa wanalaani, anafunga na kuomba, anasema huduma fulani tunailaani, huduma fulani hatujaielewa. Badala kumuomba Mungu wanailaani. Na kuambia hivi, kama ni ya Mungu mwenye agano la kweli, sikiliza, baada ya muda huduma zao zile hata kama waliitwa na Mungu zinapukutika, maana walikuwa wanashindana na Mungu moja kwa moja. Na jambo hilo ni hatari sana. Kabla mtu hujafungua kinywa ni lazima umuulize Mungu. Hata kama ni kwa mwezi, mwambie Mungu, sijaelewa huduma fulani, hivi ni wewe Mungu? Lengo nisije nikahukumu nikahukumiwa. Nataka kujua. Mungu atakuona mwenye hekima kama Yeremia. Sema amina kama unanielewa. Lakini maneno ya kudandia tu mtaani, jana nikakwambia mimi sijui wewe umeitwaje na Mungu. Na kama uliitwa na Mungu hukujua kama kuna wengine wameitwa. Kwa hiyo ng'ang'ana na nafasi yako. Wamekuelewa wasikuelewe, wewe achana na wanadamu. Hawa ni wanadamu. Simama kwenye nafasi yako. Mungu ndio atakutambulisha. Kazi ya kila mtu itajulikana kwamba nimetoka kwa Mungu ama haijatoka kwa Mungu. Kadri siku zinavyosonga, ni kuipa nafasi tu. Mmenielewa kitu nasema? Ndio. Na kuna kazi za kuzimu, kuna madhabahu za kuzimu ziko wazi, utazitambua wazi. Mungu atusaidie. Na madhabahu hizo mtu akijiingiza mahali hapo unaharibikiwa. Nataka namba 6. Sema namba 6. Hili linahusu hasa watumishi. Jana mlishia pale ambapo nasema jinsi wanavyotafuta kuua madhabahu ya kweli. Kuua madhabahu ya kweli. Kwa hiyo kuna watumishi wengi wazuri ambao waliwasaidia watu, wakati mwingine waliwaombea kwa machozi, wakawafungua wale watu. Baada ya muda wale watu wakawageuka, wakaanza kuwanenea mabaya. Alafu ikasababisha wale watumishi hawavuki, hawafiki kwenye ndoto zao. Wana maono makubwa lakini hawafiki. Jana nimefafanua nikakwambia ni kwa sababu gani waliwaombea watu wa namna hiyo. Wengine walikuwa ni maajenti wakubwa, wengine walikuwa nani? Ni maajenti wenye nguvu ya kuwapiga kwenye ulimwengu wa roho hao watumishi. Angalia gari ikianguka, huwa watafuti gari ndogo kwenda kuvuta, wanaenda kutafuta magari maalum ya kwenda kunyanyua, si ndio? Agent ni mawakala, na kazi yao wao wanaangalia na wako kwenye mgawanyiko mbalimbali. Nikiongelea juu ya mgawanyiko wa watumishi wa Mungu, ndio maana unaona hata mahospitali maajenti naye wako ambao wanaangalia mtoto kakizaliwa, wao wanajua mtoto huyu amebeba kibali gani, nyota gani, na wako tayari kumnyang'anya hata kabla. Lakini kwa watumishi, Mungu anapomwandaa mtumishi na akamuita, akampa huduma na akajitambua nafasi yake, labda ya kuongoza, natoa mfano, labda ya kuongoza roho za watu, maajenti huwa wanajipanga mapema kuhakikisha wanakwenda kuharibu ule msingi kwenye hiyo huduma kabla mapema kabisa. Na wanapoona wale wameshindwa wenzao mapema, wanatafuta nguvu nyingine, na ile nguvu nyingine wanakuja wengine wenye kiwango cha juu cha ulimwengu wao wa roho, wanamkaribia ile madhabahu ya mchungaji. Sasa watumishi kwa mfano wachungaji wanakuwa na moyo wa huruma na upendo mwingi, kwa sababu wanavaa roho ya ubaba, roho ya Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Wana moyo wa kulea, wana moyo wa kupenda. Lakini wasipokuwa na ufahamu wa kupambanua maajenti, huduma nyingi zinauawa. Unanielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Wana wa Israeli wakiwa kule Misri, kuwa Misri sio shida, maana alitangulia mtu aliyeitwa Yusufu na alipelekwa na Mungu. Tunaenda sawa? Pamoja na mapito yake, lakini alipelekwa na nani? Na Mungu. Na baadaye Farao alipomuinua Yusufu, Mungu akamuinua Yusufu kupitia Farao. Na Farao akaongea na Yusufu, na Yusufu akamwambia wazi, maana umeshanifanya kuwa mkubwa, kuna ndugu zangu mimi na asili yangu natoka kwa Waebrania. Mwishoni habari zinaendelea, mwisho ndugu zake njaa ikaja, ndugu zake wakaanza kuja. Maana kama sio njaa ndugu zake wasingeweza kwenda. Na walipokwenda ndugu zake wakapewa mji unaita ama nchi inaitwa Gosheni, kwa sababu walikuwa wafugaji. Si tunaenda sawa? Na hapo Farao na watu wake hawana shida. Mungu atusaidie. Shida ilianza pale walipogundua ya kwamba wana wa Israeli wanazaa kwa haraka na wana nguvu kuliko wanawake wengine duniani. Ndipo shida ilipoanza kwa Farao. Wakasema watu hawa wakiendelea hivi wataongezeka haraka, watakuja kutuletea matatizo. Sasa nini cha kufanya? Sasa cha kufanya hapa ni kuhakikisha wanaume na wanawake ndio wakikutana wanaleta uzao. Sasa sisi tuwaangamize vijana wote wanaozaliwa wa kiume. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ikatolewa amri, ikawa ni sheria katika nchi kwamba akizaliwa mtoto wa kiume ua, akizaliwa wa kike mwache aishi. Mahospitali yote, madaktari wote, kila eneo, na wakunga wote, hata kama anakuzalisha nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu imetolewa oda ya nchi, waliuawa hawajauawa? Sikiliza, Israeli ina agano la Mungu. Kwa watumishi wa Mungu, wanapoona shetani anaona mtu huyu nyota yake, wito wake, kibali chake. Unajua maajenti wanaona katika roho. Kanisa la Kristo hawaonagi, na kama wanaona ni wachache. Saa ingine kwa nini wanajaa Roho Mtakatifu? Wanaridhika. Maadamu akuwa Mkristo ameridhika. Sasa wanaangalia, wanasema mtumishi huyu nyota yake ni kali, huyu wito wake ni mkali. Angalia, anaonaje? Anaona yule mtumishi anakuwa faida kwa watu wenye shida. Akienda kanisani akimwombea mtu shida inaondoka. Akifanya hivi anamwambia, anamshauri, tatizo linaondoka. Walikuwa na ugomvi, akikaa nao akiwashauri, unaona matatizo yanaondoka, wanarudiana. Wanasema hapana, sisi tunaharibu kuzimu, alafu huyu anakuja kujenga. Wanaanza kumtengenezea figisu. Kwa hiyo watakuja, wakimshindwa wanakuja yule wenye nguvu kubwa. Kama Farao aliua, leo makanisa mangapi, huduma ngapi za watumishi wa Mungu zinauawa? Na mtumishi kwa sababu ana upendo, yeye anafikiri kila mtu anayekuja ibadani anakuja kumtafuta Mungu. Nani amekudanganya? Kaa rohoni ndio utaelewa. Sio kila mtu anayekuja kanisani kwako anamtafuta Mungu wako. Wengine wanatafuta roho yako. Mwisho angalia, mpaka akina Musa kanazaliwa, maanake waliuawa watoto wengi wa kiume. Biblia ituambii kila kitu, lakini mwisho tunaona Musa kanafichwa na mdogo wake ambaye anaitwa Miriam, akaamua kumfuatilia. Roho yake nauma, sema mdogo wangu jamani, kalizaliwa ka kiume kazuri hivi, katafia wapi Mungu wangu? Ngoja nikafuate. Biblia haituambia alikafuata kwa saa moja, kwa masaa mawili au ni siku mbili, lakini alikafuatilia mpaka binti Farao anaenda kuoga, anafuatilia, anajifanya na yeye anazurura zura tu kwa sababu ni mtoto wa kike, hana shida.
Ndipo Mungu akampa kibali binti Farao kugundua katoto haka kwenye kasafina ni kakiume, akakachukua akapeleka kwenye high court yao ambao wanaua, kakatunziwa huko. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni mauti ambayo inaua huduma. Maana wale waliokuwa na uawa wana agano la Mungu ni Israeli. Angalia wakati pia wanapotoka. Kutoka maana yake ni kuinuliwa kwenda hatua nyingine. Wakikushindwa kwenye msingi watakungoja saa ya kutoka. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake ambao baadaye wanaitwa mitume ama thenashara. Wametembea na Yesu, wanashindwa huduma, shetani anawatosa, lakini Yesu alikuwa mlinzi wao. Si ndio Biblia inasema? Nasema mimi nimewalinda kwa neno lako, nilipokuwa pamoja nao nimelinda kwa neno lako Mungu. Lakini sasa najiweka wakfu kwa ajili yao. Saa hiyo walikuwa wanafunzi, anawafundisha huku, wanapenda kwenda kuomba pamoja nao. Mpaka ikafika wakati wakakua. Mungu anataka kuwapa kazi, na wakati wa Yesu kukaa nao umekuwa umekaribia kuisha. Alafu anaanza kuwafundisha, yeye akiondoka nani atakuja kukava nafasi yake? Akawafundisha kwamba atakuja mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Baada ya kuwafundisha, angalia, wakati anawaita kuwapa mamlaka, maana yake nini? Yesu akawaita thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Anaposema anawapa uwezo na mamlaka juu ya, maana yake kuna vitu laana zilikuwa juu yao, mapepo yalikuwa na uwezo juu yao, lakini ikafanywa kama vice versa. Tunaenda sawa? Israeli wanatoka. Wakati wanatoka, sikiliza vizuri, Farao yule yule hakutaka wana wa Israeli watoke. Naongea na watu wenye agano la Mungu. Farao hakutaka watoke, alitaka wao watumwa, maana alifanikiwa kuwapunguza wanaume wengi kwa kifo. Kwa hiyo asilimia kubwa wakabaki wa mama. Lakini Mungu akafanya muujiza akawa pamoja na wao. Saa wanapotoka, ikabidi Mungu afanye kazi ya ziada, maana walizuiliwa. Wasomaji wa Biblia, yakatokea mpaka mapigo 10, mapigo 9. Farao hataki kugeuka. Maji yanageuka kuwa damu, jamaa hataki. Nchi inakuwa chawa, jamaa hataki. Mungu akaleta mvua ya mawe karibu kila mazao, kila kitu. Farao akawa na moyo mgumu. Mungu akasema wewe hujanijua mimi. Akaleta pigo la mwisho linaitwa mauti. Kwa hiyo kila nyumba ikawa na msiba. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza. Kwa Farao, kuanzia Farao mwenyewe na mdogo Farao na nani, wazaliwa wote wa kwanza walikufa. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Ili huduma hii itoke, ijulikane, iende juu. Maana mtetezi wa huduma ya watumishi ni Mungu aliyewaita. Mnanielewa kitu nasema? Ukielewa jambo hilo, iwe ni usiku iwe ni mchana, watu wakuambie njano, wakuambie nyekundu, my friend, madam hujafa, geuka moyo wako, utamtazama yeye aliye hai. Shida watu wanakatishwa tamaa na maajenti. Alafu unapata kamkate ka siku mbili tatu, pastor anajisahau. Unapata washirika 30 40, pastor amerizika, amepata kanyumba na kagari kadogo kakusukuma sukuma, kwisha. Anaona amefika. Umefungua watu 5, 20, 30, umeitwa na huko na huko, ukaona basi, nani kama wewe una jina? Nani kakudanganya? Kuna saa ya kutoka. Ukilinda huduma yako, waulize wamama wajawazito wote, wakijifungua huyo mtoto kama wanatokaga. Kwa nini? Katoto ni kachanga. Watumishi wengi wamefaulu kwenye huduma zao hapa chini, hapa chini, hapa chini. Hawajulikani na mtu, hata balozi wa nyumba kumi maeneo haya hawamjui.
Na yeye hajulikani. Anapambana na Yesu usiku na mchana. Mungu anaanza kumuonyesha kama kataa kadogo. Anaanza kumuonyesha, watu wanaanza kuona ni kama, mbona ni kama, ni kama. Sema amina. Sema amina. Kama kuna watu wamekudharau my friend, leo wewe mchungaji unanifuatilia na wewe ulioko hapa, uwe ni bishop, uwe ni apostle, uwe ni evangelist, uwe ni teacher, uwe ni nabii, uwe ni nani, nataka nikwambie saa ya mageuzi imefika, maana laana zinaondolewa na Mungu aliyekuita. Laana haiondolewi na mafundisho mazuri sana ya Biblia. Kuna watu walichoma Biblia zote moto, wakafikiri Ukristo umeisha. Yesu aliye Roho Mtakatifu akaumbuka ndani ya watakatifu, akaanza kusema nao namna ya kufanya kazi yake. Nenda ukamsikilize Roho Mtakatifu baada ya kutengwa na laana. Hata kama unakaa mapangoni, unakaa vijijini, unakaa porini, msikilize Mungu aliye hai. Nisikilize. Mungu akaleta pigo la mauti. Wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, Farao wakafa. Misri ikawa na msiba wa ajabu. Farao akawaita akamwambia Musa na watu wako, ondoka eti, ondoka, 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 sikutaki. Maana nani ataenda kwenda kumpa mwenzake pole? Kila nyumba ina msiba. Hata kama hawajazaa, maadamu wana mifugo, mifugo ya kwanza inakufa. Huku wanafiwa na mzaliwa kwanza, huku wanafiwa na mifugo yao. Ilikuwa ni hatari. Sikiliza, unapofanya decision na Mungu kwa sababu ya wito wako, itafika mahali akina mtu mwingine alikuwa amezuiliwa na zile roho, akina nani? Isaya nabii alipokufa mfalme Uzia, ndipo huduma ya Isaya ikachomoza. Nataka nikwambie, utakapovunjiwa laana, kuna watu waliokuwa wamekuzuia, wametanda kwenye anga, iwe ni wachawi, iwe ni watu wa ukoo wenu, iwe ni watu wabaya, iwe ni watu wa dini ya pembeni. Nataka nikwambie, unapokwenda kuibustiwa juu, kuna wengine watakufa wewe ili upate kutoka na huduma yako. Sema amina kama unanielewa wewe. Mungu halii mboga jikoni, my friend. Mungu si wa kabila langu wala si wa kabila lako. Bila hivyo huduma haiwezi kwenda. Kuna watu wamejiapisha, wasema hutatoka, tunakujua umezaliwa hapa, tunakujua fulani, wameshakufunga, wamefanya uchawi wako. Jana nilikwambia hawafanyagi mara moja. Ukasome Methali sura ya 4 uone kazi za mashetani na kuzimu. Hawafanyi kukuloga siku moja, wanaimba usiku na mchana, mji huu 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 huu, huduma hii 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 haitaenda, itakuwa maskini, itakuwa laana, tutaona kama atafika. Hey. Unaona wengine wanawasaidia, baada ya muda wanaasi, wanaenda kanisa lingine, na wakienda huko ili apate kibali lazima akuseme vibaya, lazima akuseme vibaya. Wewe unaokisikia unaumia, unaumia, kwani wokovu ni wa kwako. Hata kama wakiondoka wote, simama na Mungu aliyekuita. Kwani wanatumikia watu na mtumikia Mungu? Na Mungu akitokezea, wewe nenda kakae magotini mwake. Acha nusu siku ya singizi, wewe kaa, maana umetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mwambie Mungu, niko hapa, ulimponya yule mtu, ninakushukuru Baba, maana sikujua kama ungemponya. Kaa mbele za Mungu, omba mpaka usikie hiyo kitu imeisha. Mbona ngoja mpaka nabii aseme asema Bwana? Sikiliza, kuna nabii ndani yako anaitwa Roho Mtakatifu. Sema amina kama unanielewa. Omba mpaka usikie imeisha, usikie amani ya Kristo imetawala. Haleluya. Vinginevyo utumishi ni vita, my friend. Maajenti nao wamewekwa pembeni, Na wanafanya vitu vyao kukamata watu fahamu zao. Nani asiyejua? Mara kadhaa tunapofanya huduma kama hizi na mikutano mingine inaandaliwa, wakati mwingine unasikia hiki na kile. Lengo lake nini? Si vibaya kuhubiri Injili, lakini watu wanafungwa fahamu zao, maana hawaambiwi njoo uokoke, wanaambiwa tu utapona, wanaambiwa utasaidika na hiki, utasaidika na hiki. Watu wanavurugwa fahamu zao. Yuko Yesu, kimpokea ndani ya moyo wako na ukajazwa na Roho Mtakatifu, yeye anatengeneza brain zako, anatengeneza ufahamu wako, anatengeneza wokovu wako, anatengeneza tabia zako, na kisha anakupa maisha matimilifu. Utapita katikati yao. Watu waliojiapisha kama kina Farao, wao wanafikiri Mungu atawatoaje? Ngoja nikuvunjie laana, ndio utakwenda kuwa shahidi. Nasema Sumbe umetuvunjia laana, wewe umekuwa Yesu. Yesu ndio ameniamuru. Na kama hajaniamuru, ngoja napoomba kama hajatokezea, ndipo ujue neema ya Mungu inavyotembea na watumishi wake. Sema amina kama unanielewa wewe. Saa imefika, kanisa la Kristo halitatukanwa tena. Maajenti waliotamba miaka mingi, saa inafika inakwenda kuwa aibu juu ya maisha yao na vizazi vyao, hata kama hawataki. Farao kutatokea msiba. Ngoja nikwambie kitu fulani. Kukatokea msiba wa ajabu, wakaambia ondoka, ondoka, ondoka. Ikitokea hayo mapigo, jua unakwenda level yako. Ikitokea mapigo kwa maadui, ujue level yako inakwenda. Mpe Yesu makofi wewe. Na mateka wote waliotekwa wanaanza kukukumbuka. Wanaanza kukukumbuka. Nisikilize watu wa Mungu. Watu wa Mungu wameumizagwa, wakachezewa, wakaonekana kama vituko, wakaonekana kama watafuta sadaka. Na wakikaa pamoja, baada ya muda shetani anapita anagawanya kanisa. Kwa nini? Usiwalaumu. Saa ingine wana mizimu yao ilikuwa hawajafunguliwa. Saa ingine wana laana za vizazi ilikuwa hawajafunguliwa. Unapofika renki ya hapo, sikiliza, mauti inatumwa. Farao anataka naye kulipiza kisasi, kuua, lakini Mungu anaingilia kati. Anapoingilia kati, analiandaa kanisa lake, anaandaa mtumishi aliyempasisha, ambaye amemtia nguvu, ambaye amemwandaa mwenyewe, amempimisha vipimo vya kila namna, ameondoa kiburi, imebaki sauti yake ndani yake ndani. Alafu anapofundisha hilo neno, unaona Mungu anasema na roho yako directly. Mwambie mwenzako, Farao alifanikiwa au alifeli? Aliwazuia wana Israeli walienda? Walienda hawajaenda? Na wewe unaenda. Nasema na wewe unaenda. Hata kama nyumbani kwenu hakuna msimamo wowote, yuko Yesu mwenye msimamo juu ya maisha yako. Na wewe unaenda. Shida tu usiweke watu moyoni. Shida usiweke maadui moyoni. Wachana na wanadamu. Hao ni wanadamu wamewekwa hapo ili wewe kutrainiwa, ili wewe ufaulu. Na mimi nataka nikwambie, wanadamu wasipopata shida juu yako, hutaweza kufaulu ile mitihani ya Mungu. Wacha maadui wawe wengi ili wewe upite katikati yao, ufaulu mtihani yako, uende ng'ambo ya pili. Sema amina kama unanielewa. Ukiona maadui unaanza kuwalaani. Nani amekufundisha hiyo injili? Kama Mungu hajakwambia tamka kama ilivyotamka muda mfupi juu ya mganga aliyeingia hapa, usitamke mpaka usikie ruhusa. Wanadamu wataendelea kuweko. Wakati nikiwa kijana mdogo, baba yangu alikuwa naye ni kijana, namuona kijana. Alikuwa na watu, anasikia maneno huku mara hivi mara hivi. Nao walikuwepo enzi hizo. Wakapita na mimi nikawa kijana, nikawa leo mtu mzima. Wanadamu wapo.
Sema amina kama unanielewa. Sasa ngoja nikwambie ili niende haraka. Farao ambaye anamwakilisha shetani, kwa kuwa Mungu alimzidi akawapiga wazali wake wa kwanza, leo anafanyaje? Leo kwa watumishi wake ili wafanikiwe anatoa kafara. Akitoa kafara anaua watu kwa njia ya majini, lakini kuna mjumbe lazima aende kusujudu kuzimu, alafu apangiwe. Wengine wanapangiwa kukamata nafsi ya watoto, kukamata nafsi za wanawake. Wanaona kama wanafanikiwa, lakini mtu anapona ugonjwa, lakini baada ya muda ndugu yake anakufa. Mtu anapona hiki, ndoa inaharibika. Wanapewa agano na shetani kukamata nafsi za watu. Wanakamata nafsi, wakamata fahamu za watu. Kwa hiyo wanachofanya ili wainuliwe wakiwa kuzimu, wanapangiwa, wanatoa sadaka. Jana nimegusia kwamba sadaka hizo unazitoa zinawakilisha nafsi. Wengine wametoaga kwenye madhabahu picha. Naambiwa lazima tunakusajili picha. Picha inawakilisha nafsi ya mtu. Zinapelekwa kuzimu. Unakamatwa nafsi yako. Maana walipeleka kwa hiari, ukafanya ushirika. Na ukitoka kwenye hiyo madhabahu za kuzimu za namna hiyo, hata ukienda makanisa mengi unaona mapigo yanakufuata. Mpaka ugundue jambo hilo ndio ingie kwenye toba. Mwambie Mungu nisamee, maana kwa hiari yangu nilijiunganisha na namna kujitoa sijui, nisaidie. Ndipo Mungu anaweza kasema na wewe na akakutenga na hizo madhabahu. Sema amina kama unanielewa. Na shetani anakuchukia sana. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu alimzidi kule na wana wa Israeli wakatoka, na Mungu anapokuongoza umeng'ang'ana, ghafla maajenti watainuka, wataisema huduma yako pa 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 vibaya, wanaringa kama mbona hajafanya hivi, mbona hivi, maneno pepe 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 pepe. Wewe acha kelele za chura. Wakipiga kelele wewe piga kimya, watajua mbele ya safari. Shida watu wanaumuka huku wanajitetea na maandiko. Haya maandiko yanaweza kukuharibu kama Mungu hajakupa. Maandiko yapo. Sasa umetoka unaanza kusikika. Ni level ya juu. Ndio maana wakaanza kusikika kwenye taifa lao la Israeli. Ni level ya juu na huduma yako. Sasa wataleta sadaka ya damu ili waue hiyo madhabahu ambayo inawatesa. Na ili wasiue, lazima ushirika wako na Mungu uwe karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 1, asema amewafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Umeona jana nakemea pepo asema mimi sitaki kukaribia maana we ni moto. Kwa nini? Saa hiyo hawamuoni mtumishi, wanamuona Mungu ndani ya mtumishi, kwa sababu Mungu ni moto lao. Unanielewa kinasema? Sasa hawezi kumuondoa huyo Mungu, hawezi kuondoa ule moto. Na ndio maana Biblia tangu mwanzo kwenye madhabahu, anapoongea juu ya madhabahu haongei juu ya haya madhabahu iliyotengenezwa hii. Anaongea juu ya mwenye agano. Anaongea yule aliyetengwa, inayosababisha wale watu kukusanyika. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 13 anasema moto wa madhabahu uchochewe daima usizimike. Anaongea juu ya mtu aliyefanya agano. Maana ukizimika ama ukipoza, Biblia inasema Mungu atakukataa. Anasema huu moto, huu baridi, nitakutapika. Kwenye kazi ya Mungu, Mungu hataki lele mama. Maana maisha tulionayo hapa, ukiongezewa sana miaka 90, miaka 100, umemaliza zamu yako. Vinginevyo ukikosea, vizazi vingi utaviharibu.
Na ukiviharibu mpaka Mungu aje inue watu, aje tengeneze vizazi viaminiwe kwamba Mungu anatembea na mtu, ni mbaya. Muda umeenda, watu wengi wanaangamia. Kwa hiyo wanasema si huyu Mungu ndio alituchinja chinja kule, sasa na sisi tutachinja madhabahu yake. Wanatafuta watu walioitwa, wanatafuta watu ambao wana moto, kuwasogelea hawawezi. Wanachofanya, wanaua watu kule kwa njia ya majini, na kwa sababu wanapata maelekezo kutoka kuzimu, na wewe pata maelekezo kutoka mbinguni. Unaogopa nini? Yuko Mungu aliye mkuu, aliyeshinda mauti na kuzimu. Shida wanadamu wamejengewa hofu. Unamwogopa nani? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mtu ana ukimwi anaogopa, mtu ana kansa anaogopa, mtu ana kifafa anaogopa. Nenda madhabahu ambayo najua Mungu yupo, mwambie Bwana nisaidie kwenye hii madhabahu, sitakufa. Na wewe mtumishi, ukijua umeitiwa hiyo kitu, usinyamaze. Hajamponya jana, hajamponya kesho, hajamponya kesho kutwa, ng'ang'ana, mwambie umeniletea huyu mtu wa nini? Na unamwambia Mungu, na ukimponya hakika nitakupa utukufu, sintanyamaza. Unang'ang'ana naye. Mungu asema ngoja nijaribu. Anamponya tu pap, aone kwanza moyo wako ndani unafanyaje. Akiona unatetemeka na kumuogopa, oh, Mungu asema basi hapa tumepata kituo. Hapa nataka nikwambie, hata kama ya cha Yohana Mbatizaji kule nyikani, watatoka kila kijiji, Yerusalemu, Galilaya, watakwenda porini. Sema amina kama unanielewa. Watakwenda, watabeba na watoto wao, hawatajali wanalala wapi, watakwenda. Kwa hiyo wakishindwa, kwa sababu shetani ni mlipiza kisasi, wataanza kutafuta damu. Wanaua watu, alafu wanabeba pesa, wanakuja. Wanakuja officially, kimaalum. Mtumishi, mimi nilikuwa na sadaka yangu. Mwambie sawa, nilikuwa naomba tu niombee. Mwambie kabla ya kuombea, wewe iweke hapo, iko salama, alafu tutakutana baadaye. Wewe unarudi kwenye chumba chako cha ndani, unakaa na Yehova, unamwambia huyu mtu amekuja, ana hela, wewe umemtuma Bwana, na kama umemtuma nimwombee maombi ya aina gani? Kama hajajibu unarudi tena, hajajibu tena, hajajibu tena, hajajibu tena, hajajibu tena. Wewe una haraka gani na hiyo hela? Hata kama unalala njaa, si ungesha kufa? Mbona uko hai? Una haraka gani? Sio kamuulize Elia. Elia anaomba, anamwambia mtumishi wake baada ya kumpiga wale manabii wa Baali 450, alafu anapanda mbele za Mungu, anaomba, anaambia Mungu, umeniambia unaleta mvua, nipe ishara kwamba mvua inakuja. Anaomba, si uliniambia Baba, na hawa jamaa wameshawashughulikia. Alafu anasikia mtumishi wako anamwambia, halo, hebu nenda upande wa mashariki, angalia kule baharini nini unaona? Anarudi anasema sijaona kitu. Jamaa anasema sawa, nenda tena. Anaomba, anarudi anasema sijaona. Anasema rudi, nenda tena. Yeye anaomba, naenda, sijaona, rudi tena. Anaomba, Mungu uliniambia utanipa ishara, ninataka kujua, maana sasa ili imejulikana umeshuka kwa moto na wewe ndio unayefuatwa sasa, na mvua inakuja au haiji, au unaahirisha mpaka wiki ijayo? Anangoja. Mtumishi anakuja asema haijaja, sijaona ishara. Ambia rudi tena. Wewe unaomba. Baada ya kurudi anambia nimeona kawingu kanatoka kama mkono wa mwanadamu. Akamwambia sasa shuka haraka, mvua inakuja. Sema amina wewe. Na mimi nakwambia baada ya maombi ya leo, Mungu anashusha ishara kwako na unakwenda kufanikiwa, na adui zako wataona kwa macho yao unatoka katikati yao. Sema amen. Alipoona ile ishara, mwanaume akakimbia. Sasa na wewe kamwambia Ahabu, tandika farasi wako, Mvua inakuja tele. Ameona ishara. Wewe unasema tu kwa imani, kwa imani, alafu umetiwa mafuta. Mimi sikubali hiyo kitu. Asipojibu nang'ang'ana jioni. Asipo sitokezei, nafungaga mlango namwambia mke wangu na watoto, mtu asiguse hapa mpaka mimi mwenyewe nitokee. Baba, chakula tayari, sitaki kusikia mpaka nipate hilo jibu. Maana kuna mitego mingi. Nani ajuae? Atakapojibu nikaelewa, akanipa na ishara kwenye moyo wangu, ndio nafungua mlango namwambia mama, ngoja nioge. Naoga, navaa suti yangu vizuri, nakaa kama mtumishi. Say amen. Uzuri wa Mungu, watumishi wa Mungu, hata ukikaa na Mungu ukienda hata na bukta, yeye hana shida na wewe. Uende sijui na nguo ya kulalia, hana shida na wewe. Uende hujapiga mswaki, anakusikiliza. Hujachana nywele, anakusikiliza. Ukae siku tatu kwenye maombi, unanuka kikwapa, anakusikiliza. Akisema na wewe, ukitoka hapo unavaa kwa heshima, unatembea pamoja naye. Kwa hiyo unaogopa nini mtoto wa kike? Unaogopa nini baba? Eh? My friend, huyo ni mke wako? Eh? Unakumbuka nilikwambia ukaniambia mke wangu amekimbia? Nilikwambia.
Nikamwambia utaniambia kuwa na imani atarudi.
Nimwambia kuwa na imani atarudi. Si huyu hapa mko naye?
Nimekuja nikasubiria tu ushuhuda.
Unangojea uje utoe ushuhuda? Kumbatia basi hiki chombo chako. Sema amina wewe. Kati watu wanakumbatiana ni baba watoto, mama watoto, unasogea hatua 5. Situletee shida hapa. Sema amina kama unanielewa. Huyu bwana amekuja hata mwezi hujaisha, si ndio? Amekuja amenyong'onyea hapa. Anatokea Ganzega, Tabora. Adui akachanganya familia na nini, malipizi. Anamwambia mke wako yuko wapi? Ameshakimbia sijui mahali ipo. Nikamwambia wewe acha shida, kuwa na imani mke atarudi. Aende wapi? Mungu anambia anarudi. Na yeye alitakiwa akae asimame sawa sawa. Mpe mwenzako 5 kwa niaba yangu hapo. Mpe mwenzako 5 kwa niaba yangu hapo. Mpe mwenzako 5 kwa niaba yangu hapo. Huu ni ufahamu. Na wapa watumishi na watakatifu ufahamu wa kimungu. Mungu anavyoona. Kama utabaki jinsi ulivyo. Hauendi kwa sababu unajulikana na watu. Unaenda kwa sababu Mungu anawajua watu. Ndio anayewaleta kanisani. Sema amina. Sema amina. Kama unielewa sema amina. Kutoka hapo ndio maana nataka nikwambie, lazima kutane na wachawi. Kuna wachawi walipambana na mimi miaka mingi sana. Na wakati mwingine Mungu ananiambia huyu ni mchawi. Analia kama chura. Nikamwambia Mungu utajua. Sema hii ni ishara, huyu ni mchawi. Nikamwambia nitajuaje? Nikamwambia nenda kwenye ibada. Nikakaa kwenye ibada. Sasa hiyo Mungu anataka kutoka. Nataka utoke uende level nyingine ya kimataifa. So unaona watu kanisa hii wanakuja wa kimataifa. Au wewe hujajua nini? Alafu waulize kama mimi nakutanaga nao. Nilikuwa juzi naongea na rafiki zangu Jumapili. Watu wanaamka Amerika. Amerika naye ni nchi kubwa ya ajabu sana. Kuna watu wanapishana masaa 4, ni Amerika ile ile. Wanapishana masaa 2. Tulienda St. Louis, Missouri pamoja na Texas, hawalingani masaa. Kule wanapishana masaa 2. Texas ikiwa ni saa 7 mchana, kule ni saa 5. Amerika ile ile. Kwa hiyo watu wanaamka, sisi tunaanza ibada hapa tunasema saa 5, watu wengine kule ni saa 8 usiku, wengine saa 9 usiku. Alafu wanakaa, wanafungulia TV zao kubwa, wanajiunganisha na madhabahu hii. Sikiliza, Kama hujashinda kama wana Israeli kwa agano ufike juu, nani atakufuatilia kimataifa? Atakufuatilia na nini? Mnakwenda kufika kiwango cha juu. Kitu chochote kisikutenge moyoni mwako. Watu wengine walipandishwa kidogo tu juu wakati wanaandaliwa mitihani yao ili ifaulu, alafu Mungu ashuke aseme na wao. Wanaanza ministry zao, wanasaliti madhabahu zao, kwisha. Wakajulikana tu ghafla wakageuka, kwisha. Sema amina kama umenielewa. Uwe mtu wa kupambanua maadui. Msikilize Mungu. Maana hawajakuletea wewe kama wewe, walimletea Mungu. Na kama si Mungu, Mungu atakwambia. Na saa ingine anakupa hekima hata kama ni adui. Anakuambia usizitumie. Ukisikia usizitumie, ujue hapa ilikuwa sio sawa. Mungu ana hekima, anajua wewe bado ni mwinjilisti. Ndani yako bado una uinjilisti na umbea kidogo na kutaka umaarufu. Kwa hiyo ukisimama utasema kuna mtu alileta sadaka hapa. Mungu asema utaharibika. Maana wakikujua hiyo mbinu wanatafuta mbinu nyingine. Uwe mtu wa mapozi. Unajikausha kama haupo kumbe upo. Kama hujui kumbe unajua. Sasa vinginevyo watabadilisha mbinu. Wasema hii ametuona, ngoja tuje na hii. Sema amina, sema amina. Ukielewa hiyo Mungu atakwambia hii sadaka peleka huko. Na anakwambia kabisa peleka huko. Na wewe peleka haraka. Na wao wanategemea litatokea jambo baya. Maana wamenena damu. Wanasema huyu siku mbili tatu mtaona, mtaona, mtaona. Wanangojea, wanangojea. Inageuka kwao. Alafu wanaendelea kupanda chati. Kila mtihani unaopanda, unaopewa, ukishinda unapanda chati. Unapewa material ya kiroho. Unapewa ufahamu wa kiroho. Unapewa neema ya Mungu ya kujua mambo. Kwa wale watumishi ambao wako, watumishi ambao sadaka zinapoletwa wanamuuliza Mungu. Wanakaa hata siku moja, siku mbili, wanamuuliza. Alafu Mungu naye anakungojea hapo aone moyo wako, hasa shauku yako ni nini? Unazitamani hizo pesa? Unatamani hiyo mali? Kuna mtu mmoja, mafundisho haya ni mazito kidogo. Hapa Arusha kuna mtu mmoja alikuwa mkubwa serikalini miaka ya nyuma. Saa hiyo Mungu anataka nitoke kama wana Israeli kutoka Misri, nitoke uende ngazi nyingine. Lazima upitishwe kwenye mitihani. Na ninajua ilikuwa na nyumba moja ya kupangisha. Alafu nadaiwa na kodi. Alafu mtu akaja, nimwombee, ana matatizo magumu, ana attend hospitali zetu za KCMC. Miaka mitatu ana tatizo hilo na mke wake. Nikamwambia labda mje kesho nawaombee, nipeni majina yenu. Nikaenda kukaa kwa Mungu siku kucha. Namuuliza Mungu, Mungu akaniambia ndio, kwa kuwa umekuja kuniuliza tatizo lao hili, walikoseaga hapa, wakamatwa hapa, ikawa hivi na hivi, lakini nitawaponya kwa ajili ya utukufu wangu, kwa sababu umekaa mbele zangu. Kwa hiyo nikangojea kutakucha saa ngapi, yani kama kuku anayetaka kutaga, nangojea. Saa hiyo Mungu anataka kukufundisha namna kutembea katika namna ya kufanya kazi pamoja naye. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 27 28, twajua hakika katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao aliowaita kwa jina lake. Kwa hiyo Mungu akianza ukimpendeza kwenye huduma, anaanza kukufundisha. Kwa akaniambia nitawaponya. Nikamwambia Mungu utawaponya hapo hapo au baadaye? Akanyamaza. Kesho yake wanakuja saa tatu tatu, mimi niko kanisani. Nikamwambia mama, wakipitia pale nyumbani walete haraka. Niko huku. Namwambia Mungu watakuja sasa hivi.
Baba usisahau wanakuja. Baba nisaidie, wanakuja. Kidogo na nasikia gari nalia ji. Hakuna gari huko, saa hiyo tuna mabaiskeli. Nikajua wamekuja. Nikafungua kamlango ka kanisa. Wakaingia. Ujambo mtumishi? Nikamwambia sijambo, shikamoo, marahaba. Naendeleaje? Bwana asifiwe, amen. Nikakaa, nikaongea nao, nikawaeleza, nikaambia Mungu anaenda kuwaponya. Lakini tumezunguka sana. Nikamwambia Mungu anaenda kuwaponya. Mnaamini? Hatunaamini. Wakiniangalia masikio yenyewe yamebakia hivi, masikio hayakondagi. Kama kichwa ni kubwa itakuwa kubwa na masikio. Mungu haangalii hiyo shida. Una mavazi au huna, kichwa kimekaaje, umekonda kiasi gani, anaangalia sauti yake umeipoteza au uko nayo. Nikamwambia Mungu anaenda kuwaponya. Nikawaombea wakapiga magoti, maana ni watu wazima wenye heshima na unajua watu wa serikali wanapoendeshwa gari nakaa kule na driver aje huko. Driver anakaa kwenye gari anasubiri. Nikaomba maneno machache, naambia Baba asante kwa sababu umepitisha uponyaji, pata utukufu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Kaambia tayari. Hakuna mtu aliyedondoka. Una hakika gani? Si nimelisikia kutoka kwa Mungu. Umenielewa? Wakaondoka, hakuna hata ishara yoyote. Nikamwambia nendeni mtaona. Wakafika nyumbani, wakaenda kazini, jioni wakarudi. Wakiwa nyumbani wakalala. Hakuna ishara. Kufika karibu na asubuhi saa 11, mama ameamka anaenda uani ili ajiandae kwa ajili ya matayarisho ya kazini asubuhi. Lile tatizo lilikuwa la fungus zimekaa namna hii, hawezi kufanya chochote, na ikabomoka lenyewe, pau, likaanguka hapo kama gosi. Akapiga kelele, kamuita mume wake, wakapiga picha. Akasema nimepona. Unajua nilipigiwa simu asubuhi asubuhi, yani saa hiyo ni mtumishi. Sio unajipitaga tu mimi ni mtumishi. Wewe acha watakuita Yesu akitokezea. Oh, mimi ni archbishop. Watakuita, wacha Yesu atokezee. Wakafurahia hapo, wanataka kuja, naambia nendeni kazini bwana. Tutaonana baadaye. Mtumishi, tunatoa taarifa tu tunakuja. Saa 4 nikaona saa ya break huko kazini wao kunywa chai, wakaja. Ni watu wakubwa. Shu, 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 wakafika. Sasa kanyumba kangu kakupanga. Nikamwambia Mungu kaa mbinguni usije duniani wanakuletea umbea. Tusaidie ukiwa huko huko. Unataka niendelee au niweke kitu kingine? Ninakuambia kwa sababu kuna watu wengi wanakwenda kuponywa jioni ya leo. Hallelujah. Wakaja saa 4 wamefurahi, nami nafurahi. Wananionyesha picha, wananionyesha na ile kitu iliyoanguka wameliweka kwenye likitambaa. Alafu nikasikia ndani yangu furaha ya kilio. Ninacheka lakini nalia. Wao ndio wananiambia mtumishi usilie. Ninalia na nashindwa namwambiaje Yesu. Walipoondoka ndio nikaenda kuanguka madhabahuni pangu nikalia. Nikajikuta nimepata na usingizi huko huko. Akaniambia, kwa kuwa umeniamini kwa haya madogo, utaniona kwa makubwa. Sema amina wewe. Sikiliza nikwambie, unapomtukuza Mungu kwa kile kidogo alichofanya, ndipo unapata sauti ya pili ya kukuhakikishia, maana baada ya kupata hiyo utukufu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Haleluya. Wakaondoka. Yule baba akasema, ila nimebaki mimi. Nimepooza huku chini, huu ni mwaka wa 4. Wapi huku?
Nikampa mkono nikamwambia, baba, leo leo utamuona Mungu. Nasikia kitu nasukuma, leo leo utamuona Mungu. Wakaondoka. Nikamwambia haya, kaenda kazini jioni wakarudi. Baba amelala usingizi wa kwanza. Ananiambia usingizi afika saa 7 akakuta jamaa hataki kutulia, amesimama kama mtoto mdogo hivi. Ndoa iheshimiwa na watu wote, sema amina wewe. Walipofurahi hivyo, nakwambia ni kama fahamu zao zimechanganyiwa, sema tutampa nini mtumishi wa Mungu? Tutampa nini? Unajua walichofanya? Waliinuka wakaandika mkataba, wakanipa nyumba mjini. Hapo ICC kwa juu wakanipa nyumba. Sasa mtihani ulikuwa kwangu. Nikafurahi kama bulicheka. Unajua bulicheka kama hujasomaga zamani. Nikafurahi, nikamwambia mama, huyu ndio Mungu. Si nilikwambia mama. Tohara ya rohoni inasaidia sana. Yaani wanadamu wana madhaifu 40,000. Mama kaniambia, lakini baba tuombe. Nikamwambia mambo mengine sio kuomba, ni kushukuru. Mama akanyamaza. Mimi nikiongea na nyamaza. Baadaye ananiambia, lakini baba si tuombe. Nikamwangalia nikasema ni kama mpoteza muujiza ni huyu. Tumepangiwa na siku ya kwenda kusaini tukabidhiwe nyumba. Nikamwambia mama mjini. Alafu wale watu wamesema watatoa gari yao. Si unakumbuka? Nasema watatoa nini? Gari. Sisi tu tunaweka tu mafuta. Nikamwambia mama, Mungu anakaa mbinguni anatuhudumia duniani. Nilifurahi unafinda. Nikilala kidogo namsukuma mama, mama tumshukuru Mungu. Mama anambia sasa si ulale, silali. Jamani muujiza una Kutolewa chini kuna shughuli. Ndio maana mtu ukiona amepata eneo la miguu, ameteseka miaka mingapi, alafu anapata kiwanja cha miguu 15 kwa 20, hapa anashuhudia. Wewe ulio na nyumba 5, 10 na magari, unasema sasa hiyo ni nini? Yeye hapa amemalizika, anasema baba asante, baba asante. Lakini kama umetolewa huko chini akishuhudia namna hii, na wewe hapa kuhani, roho yako inafurahi, unasema Mungu asante, asante kwa kumtendea haya. Wale ambao hawaelewi wana nyumba 20 za biashara za nini, nasema huyu pastor ana matatizo gani? Miguu 10 kwa 15. Mwenzako hapo ndio ameanza msingi wa kwenda juu na Mungu. Haleluya. Laana inaenda kuondoka. Watu wa miguu 20 kwa 20 hupata maeneo yao, miguu 50 kwa 50, miguu nusu eka, eka moja, kujenga nyumba. Neema ya Mungu ikakufunike na kukupatia hayo katika jina la Yesu. Karibu na asubuhi usingizi ukanijia, nikaona ishara ishara fulani, nikasema shindwa shetani, usipite kwenye huo muujiza. Asubuhi saa 1:30 mama ananiambia kuna mtu amekuja nyumbani. Nani huyo asubuhi? Kuna kutana na bibi yetu moja mcha Mungu, ni mwana maombi mzuri. Akaja akakaa, nikamwambia mama karibu. Hamjambo? Nikamwambia sijambo. Mnaendeleaje? Hatujambo. Nataka kujua anasema nini. Mama mletee chai. Ngoja kwanza baba. Nini? Naomba tuombe. Sema oh, ananiharibia muujiza ni huyu. Kaambia haya omba. Nakaa namna hii. Baba asante. Kaanza kulia kwanza bibi watu.
Kamtazama, analia nini? Labda watoto wake wamepata shida nini? Au labda anatafuta tutafute hela namna wasaidike nini? Baadaye anambia, Mungu ananiambia mtumishi wangu, sio saa yako ya kupokea, sio saa yako ya kupewa nyumba. Nani amemwambia? Ndio maana nilikuwa naona hizo ndoto za ajabu ajabu asubuhi nini. Najua Mungu akisema unasikia rohoni. Nikamwambia mama, wewe usilie. Mungu ameniambia nije kukuambia kabla hujachukua hatua. Nikamwambia umekutana na mke wangu? Nikamwambia hapana. Nikamwambia basi mama, nimeelewa. Nimefanyaje? Nikamwambia mama, tulipewa nyumba huko. Mungu ananiambia ukipokea ni kama unapata utukufu. Mungu ananiambia atakupa ya kwako. Nikamwambia mwambie afanye haraka. Tumekaa kwenye hii mlima, tumezunguka muda mrefu. Na ukishaanza kuona namna hiyo katii, miujiza yako inatokea namna hii. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Wale watu nilimwambia Mungu jambo moja, nikamwambia Bwana, kama wewe uishivyo, sitaenda kupokea hiyo nyumba. Wewe ni Mungu wa miujiza. Sitaki kwa heshima yao kuja kuwakatili, ila fanya muujiza. Kwa wale watu wakasema, basi utakuja lini? Nikamwambia nikipata nafasi nitakuja. Nije kupokea. Nitakuja. Nikamwambia Mungu, sitaenda. Na wewe fanya muujiza. Wamenyamazaga kimya mpaka na leo. Mungu alipoona nimetii akaanza kunibariki. Unapotii mafundisho haya na kila mtu, neno langu la mwisho ni hili kwa watumishi. Kwa watumishi. Nilipambana na wachawi. Nilianza kukuambia hilo. Na walikaa kanisani karibu miaka mingi. Kipindi hiyo wazee wa kanisa wengine ni wachungaji wako hapa. Ilipofika saa ya kutoka, Mungu akanihakikisha, ndipo akawafunua. Na nikawaambia waondoke. Siku moja niko na Pastor Esther yuko hapo. Mchawi akasema mimi nilikuwa mchawi. Nikamwambia niambie. Akasema mimi ni mchawi. Mchawi nimepewa na bibi yangu. Nikamwambia sasa unakuja kanisani na mchawi? Mwingine akaja, Mungu ananiambia utaona ishara. Nikaona chura, tunaomba, watu wanaomba na sia chura analia, nikamfuata. Akasema hii chura nilikuwa naambiwa chura. Kufika kumbe yeye analia kama chura. Tulipokaa mzee wa kanisa yuko hapa. Kaambia niambie, Mungu ananiambia wewe ni mshirikina mchawi. Akasema mimi ni mchawi. Akaambiwa na Pastor Esther, wewe umesikia pastor alichokuuliza? Anakuuliza wewe ni mchawi? Akasema mimi ni mchawi. Akaulizwa tena, au hujaelewa swali? Wewe si unasali hapa mtakatifu? Akasema lakini mimi ni mchawi. Pastor Esther huyu hapa, huyu hapa. Mama watu wakatokwa jasho. Sasa una maana gani? Sema nitaanza kuacha taratibu. Lakini walikaa kama Daniel alikaa na wachawi. Walinipima kila namna ili waue huduma, ikashindikana. Mungu akaniinua juu. Na sasa baada ya kuinuliwa wakaanza kufa moja baada ya mwingine. Nataka nikwambie kila mtu anayejiunganisha na huduma hii bila kinyongo, bila uharibifu, akijua Mungu yuko pamoja na mimi, mtaona watumishi wa Mungu, Mungu anapowainua, wachawi wataondoka moja baada ya mwingine na huduma zenu zitainuliwa juu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Baba, nimelinena neno lako na watu wako wameelewa, wakiwepo na watumishi wako uliosema niseme nao, na wale ambao walikaribiwa na maadui bila wao kujijua, wakajikuta wamefunga madhabahu zao na wakazinenea madhabahu zao laana. Na ndio maana watu wanaingia na kutoka kwenye madhabahu zao, wanaumia mioyo yao na hawajui wafanye nini.
Mungu, kwa kuwa wamelisikia neno lako, naomba watenge watumishi wako na laana za wachawi na maajenti waliokaribia madhabahu zako, wakaonyesha wanawapenda, wanawahudumia, lakini waliwapa vitu vya kufisha. Na ndio maana wengine mpaka wamekufa kimwili, na wengine wamelala vitandani, na wengine hawaoni njia tena kwenye huduma zao. Mungu uliye mkamilifu, wewe ambaye unaangalia mwili wa Kristo ambalo ni kanisa lako, ninaomba upite Bwana, upite wasaidie, wapite waponye, wapite watenganishe na ufalme wote wa maajenti. Na kuna wamama mahali hapa ambao walibeba watoto wao mimba miezi 9 na kisha wakawazaa, na leo ni vijana wakubwa. Na hao vijana wanahangaika, maisha hayaendi, hawajui hatima yao. Kwa hiyo imewapelekea wale wamama kuwa na vilio na hawajui wafanye nini. Wanahangaika tu, hawana maisha, ni mapigo tu wanayokuwa nayo. Bwana anaambia walifungwa na misingi ya laana mlikotoka. Walifungwa na misingi ya laana mlikotoka. Na mama wengine wakati walikuwa wamebeba ujauzito wa vijana hao, hata kama leo ni watu wazima ama ni vijana, wakati mwingine walikosea, walifanya vitu ambavyo ilikuwa ni chukizo. Na ndio maana wale watoto leo wamezaliwa na wakawa watu wazima, hawaoni maisha. Mungu anaambia utubu wewe mama uliobeba watoto hawa tumboni mwako. Mwambie Mungu, nisamehe juu ya uzao wangu, kwa lolote ambalo nilifanya kwa kujua au kutokujua, nisamehe, ili uzao wangu hata kama ni watu wazima leo na wao wana watoto, ili Mungu apite na nguvu zake aweze kuwasaidia. Ninaona watu ambao wamefungwa nafsi zao, alafu ninaona wako kwenye shimo la uharibifu. Wako kwenye shimo la uharibifu. Na walikaa na watu ambao wanaonekana kama wanawasaidia, watu wazuri, baadaye wanakuja kuwagundua walikuwa ni maajenti, lakini tayari wameshika nafsi zao. Laana za kichawi, laana za magonjwa, laana zinazoharibu vijana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana wewe ulioshinda mauti na kuzimu, kila aliye na kilio na mahali popote alikofungwa nafsi yake, mahali popote alipochimbiwa shimo, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru watoke kwenye hayo mashimo sasa. Ninaamuru watoke kwenye hayo mashimo sasa. Walikonenewa magonjwa, waliponenewa taabu, waliponenewa mateso, waliponenewa mahangaiko, waliponenewa kwamba hawataweza, ninaamuru kutoka sasa wafunguliwe mahali walipo, nafsi zao zifunguliwe, njia zao zifunguliwe, miili yao ifunguliwe, ndoto zao zifunguliwe, njia zao zifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ulimtuma malaika atangulie mbele za wana wa Israeli kuwapeleka kwa nchi ya Mkanaani, ya Mhivi, ya Mgirigashi. Na Bwana, malaika wale walikuwa na sauti yako, nami naomba kutoka sasa sauti yako ikapite ndani ya watu wako na wakasikike, hata kama wamewekwa kwenye mapango kwa ajili ya laana. Naamuru hiyo laana, laana ya vizazi, laana ya mauti, laana ya mauti. Kuna watu ambao usiku wanaotaga ndoto za mauti na wanawaotea hata ndugu zao ndoto za mauti. Ninataka kusema hiyo ni laana ya mauti inayofuata kizazi chenu. Hiyo ni laana ya mauti inayofuata kizazi chenu. Hiyo ni laana ya mauti inayofuata kizazi chenu. Nasema hiyo ni laana ya mauti inayofuata kizazi chenu. Wewe laana ya mauti, laana ya mauti. Kuna watu wameenda makanisani Na Mungu anawalinda. Nisikilize, kuna watu wameenda makanisani na wanamsikiliza Mungu na wamelindwa, lakini kila wakati wanakutana na mambo magumu, wanakutana na mambo magumu, wanapita kwenye mambo magumu. Mungu anaambia nimewalinda, lakini laana ya mauti inayotoka upande wa kwao ndio kila wakati inahang'ana ili kuwaharibu. Nimewalinda kwa ajili ya jina lako. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anamwambia Mungu, nimewalinda wakiwa duniani kwa sababu ya neno lako. Kwa hiyo Mungu aliwalinda kila madhabahu mlipokuwa na wale watumishi ambao wanawaongoza kwa sababu ya lile neno linalotoka kwa watumishi ambalo Mungu aliwapa. Mungu akawalinda, lakini mna laana ya vizazi. Nami naamuru sasa, laana ya vizazi inaleta mateso, inaleta mateso ya faraka, inaleta mateso ya kutokuoa, inaleta mateso ya uchawi, inaleta mateso ya kuiba, roho ya kuiba, laana ya vizazi, laana ya mauti, laana ya kukataliwa, ukataliwa na baraka, ukataliwa na kazi, ukataliwa na uchumi. Laana. Sema fire. Sema fire. Sema moto. Sema moto wa madhabahu. Sema moto wa madhabahu. Wewe sema tu moto wa madhabahu. Teketeza laana. Teketeza hii laana. Teketeza hii laana. Teketeza hii laana. Teketeza hii laana. Kuna mtu anatapika. Kuna mtu anatapika. Hiyo ni laana inatoka. Laana ya vizazi. Laana ya vizazi. Ulionenewa tangu kuzaliwa. Laana ya kizazi. Come out. Come out. Laana ya vizazi. Kila aliyefungwa na laana na matokeo yake unaona kwa watoto wako, unaona kwa watoto wako, unaona kwenye miguu yako, unaona kwenye tumbo lako. Laana. Kuna ishara zinafanyika kwenye tumbo, zinafanyika kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa. Nasema ni mifupa, nasema ni mifupa, nasema ni mifupa, kwenye mifupa, kwenye kizazi, kwenye kizazi. Fibroid, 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 come out. Kila kifungo, kila kifungo. Ninaona watu wanatoka kwenye mashimo. Bwana ananiambia hizi ni nafsi zilizokamatwa sawa sawa na kitabu cha Zaburi sura ya 86 na ule mstari wa 13 na kitabu cha Zaburi sura ya 88 na ule mstari wa 8 ambao anasema nimewekwa kwenye mlango wa kuzimu, wameificha nafsi yako kwenye mlango wa kuzimu, nami naamuru huo mlango wa kuzimu, achilia nafsi. Ninasikia shetani anasema huyu alikuwa ni mtoto wetu, huyu alikuwa ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Nasema shetani, huna mamlaka juu ya mtu huyu, achilia huyo mwanadamu, achilia njia zake, achilia njia zake. Come out. Ninaona roho za kiganga zinasema huyu alikuwa wa kwetu, na mimi namwambia ni damu ya Yesu Kristo imemnunua mtu huyu, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo inafuta hatia, hatia ya laana, hatia ya magonjwa, hatia ya mauti, inafuta damu ya Yesu, damu ya Yesu. Come out. Come out. Kataa kila kifungo kanisa. Bwana ameshuka mahali hapa. Kataa kila kifungo ambao unajua kilikuzuia miaka mingi, kimekuzuia na kupewa tafsiri mbaya. Kataa tafsiri mbaya. Kataa kutafsiriwa vibaya. Watu wameachiliwa tafsiri mbaya, wanakutafsiri vibaya, wamekunena vibaya, lakini wewe hauko hivyo kwa jina la Yesu. Mungu anakutenga na hayo mambo magumu ambayo umekuwa umekutana nayo ukiwa kanisani. Bwana anaambia nimewalinda kwa neno langu, kwa kuwa nimewatumia watumishi wangu walipokaa mbele za uso wangu, nikawapa neno langu.
Hilo ndio limewalinda, lakini wana laana ya vizazi ambayo inatokea mauti. Ndio maana unaotaga ndugu zako wanakufa, wanapata ajali, wamelala vitandani, baada ya muda unaona inatokea. Bwana ananiambia nimewalinda, lakini sasa fungua hiyo laana. Wangoka tabasaka, ng'oa hiyo laana, loa, ng'oa laana, laana ya jamii, laana ya uzao, laana ya uchawi, ng'oa hiyo laana, loa hiyo laana, jitenge na hiyo laana, jitenge na watoto wako, jitenge na huduma yako. Wengine walinenewa laana kwenye huduma, nasema hiyo huduma haitasimama. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo huduma inaenda juu, hiyo huduma inatoka. Hamtaikalia tena, hamtaizuia tena, hamtaizuia tena, hamtazuia wale watu, hamtazuia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu anakutenga na hizo roho. Mungu anakutenga na hizo roho. Jesus. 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 Chochote unachoumwa wewe unashika kwenye tumbo, sema tu Jesus. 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 Iwe ni uvimbe, sema tu Jesus. Iwe ni kansa, sema tu Jesus. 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 Maana kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Come out. Mungu anawatoa kwenye mashimo. Ni nafasi ya moyo wako tu. Bwana ananiambia anawatoa kwenye mashimo, mashimo ya uharibifu, mashimo ya laana, mashimo walionenewa, wanenewa usiku na mchana. Heshima yako ikaondoka. Watu wanatembea hawana heshima. Katika jina la Yesu narudisha hiyo heshima, narudisha hiyo heshima, narudisha hiyo heshima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudisha hiyo nyota, narudisha hicho kibali, narudisha hiyo njia, narudisha hizo baraka kwa jina la Yesu. Asante maana unatoa watu wako kwenye mashimo. Ugonjwa wa kisukari unaondoka. Ugonjwa wa kisukari unaondoka. Ugonjwa wa degedege unaondoka. Ugonjwa wa kifafa unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya kila aina inaondoka. Vizuizi vya kila namna uliowekewa vinaondoka. Beria za kila namna zinaondoka. Baba, asante. Wewe uliopewa sumu, wewe uliopewa sumu inadhoofisha mwili. Wewe uliopewa sumu na mwili wako unapata shida, saa nyingine umekaa kama umekakamaa. Roho ya sumu ni roho ya mauti. Roho ya sumu, ninakuamuru mahali uliko, roho ya sumu, mtu huyo hata kufa ataishi, atamtumikia Mungu aliye hai. Roho ya sumu, toka ndani ya tumbo hili. Kuna mtu ameteswa na roho ya ukahaba, hata kama hafanyi dhambi waziwazi, lakini anafuatiliwa na hiyo roho ya ukahaba. Majini mahaba yanamfuata, na wewe unayakataa. Kila baada ya muda mfupi unaona hiyo hali inatokea, na ikitokea inavuruga ulimwengu wako wa roho. Ikitokea inavuruga ulimwengu wako wa roho hata ndani ya siku mbili, mpaka unaomba sana, unaambia Mungu nisaidie, ndio narudi vizuri. Ni roho za majini, kazi yao wanazuiaga ufalme wa Mungu usiingie ndani yako. Sawa sawa na kitabu cha Hosea sura ile ya 5 ule mstari wa 4, anasema roho ya uzinzi imo ndani yao, ndio maana hawamjui Mungu. Si kwamba humtaki Mungu, Mungu anashindwa kujifunua kwa sababu Mungu anasema hawezi kuwatumikia mabwana wawili, utampenda huyu au utamkataa huyu. Sasa wamekuwahi na ufalme wa ukahaba, roho ya majini mahaba, roho ya majini mahaba, shika kiuno chako ama kizazi chako. Kuna watu ambao wameteswa muda mrefu, Mungu ananiambia nataka kuwafungua na hawa, niwatoe kwenye hili shimo, niwatoe kwenye hili shimo. Wewe majini mahaba, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mahaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuamuru jini mahaba, nakuamuru jini mahaba. Unajifunua kwenye ndoto usiku wa manane, unajifunua kwa ndoto, alafu unamfunga binti huyu, unamfunga mama huyu, unafunga kizazi hichi. Ninakuamuru jini mahaba, come out. Lengo lake ni Hiyo aibu anaifuta Mungu leo. Hiyo aibu anaifuta Mungu leo. Jini mahaba linazuia mpaka na uzao, linazuia uzao wako, maana linajua unakwenda kuzaa watumishi, unakwenda kuzaa watumishi wenye vipawa, wenye nguvu ya Mungu katika kizazi cha sasa. Wamewahi, wanazuia. Come out! Jini mahaba, kemea jini mahaba. Usiogope, ni vita vya kiroho, ni vita vya kiroho. Mungu anaondoa hiyo laana. Wengine wamefungiwa uzao wao na hilo jini linajifunuaga kama mwanaume, linafunua kama mwanamke. Jini mahaba, come out. Fire. Yes, fire. Shika huyo. Fire. Fire. Come out. Ni saa yako na Mungu. Mungu amekupenda upeo. Mungu anaona thamani yako. Mungu ameona heshima yako. Anakufungua na laana ya jini mahaba. Anakufungua na laana ya jini mahaba. Jini mahaba. Ndio maana umekuwa mtu wa hasira. Ukikaa unakuwa mtu wa hasira. Unakuwa mtu wa hasira ghafla. Unakuwa ni mtu wa hasira. Na saa nyingine watu wa namna hiyo hata wakiolewa wanabadilisha maneno. Ni watu wa kubadilisha maneno. Unajikuta unabadilisha maneno. Jini mahaba, come out. Come out. Mwingine anaanguka kwenye geti kule. Come out. Kanisa ni mali ya Mungu aliye hai. Come out. Mungu anaposema nitabariki uzao wa tumbo lako, anaangalia kitu gani anaweza kuachilia, watumishi gani wazaliwa kwa wakati gani. Jini mahaba anawahi kwenye ndoa, anawahi kwenye ulimwengu wao wa roho, anazuilia. Nasema kila kifungo, kila kizuizi ninakiamuru kivunjike, kikuachilie. Come out. Na ile hali ya kuumwa na tumbo inaisha. Ile hali ya kuumwa na tumbo inaisha. Maana Mungu ameondoa ufalme wa majini mahaba, inaondoka. Kiuno chako hutapata shida tena. Wewe uliokosa mimba muda mrefu unakwenda kupata mimba, maana ufalme wa jini mahaba uliozuilia unakwenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi, Mungu aliye hai. Mungu anazungumza na mimi, nikwambie. Bwana ananiambia umekuwa ukitaabika kuangalia watoto yatima, na ndio huduma aliyokupa. Amekuita kama mchungaji, lakini pia amekupa na huduma ya kulea watoto yatima. Jambo hilo Mungu ananiambia limempendeza, kwa kuwa anaona unataabika ukiangalia watoto hawa ili wawe salama. Unahangaika usiku na mchana, watoto wale wale wawe salama. Bwana ananiambia jambo hilo limempendeza sana. Na kwa sababu limempendeza sana Mungu, Mungu ananiambia anakwenda kufanya jambo la tofauti kwako. Anakwenda kukuinua, anakwenda kukubariki. Na umelia muda mrefu kwa sababu Ni kama walikosa faraja hata ya watoto. Watoto uliowazaa wamekosa faraja. Umekuwa kama we mwenyewe umekuwa kama yatima. Wakati mwingi umemlilia Mungu, lakini kwa sababu umeshika kasi ya huduma ambayo Mungu alikupa, anaambia hakika hata nyamaza. Anakwenda kukuinua, anakwenda kukubariki. Mungu alikuita kama nabii. Mungu alikuita pia kama nabii, na ulikuwa na mafuta ya ualimu ndani yako. Lakini kitu ambacho kimeleta shida, kila wakati ulijichanganya na dunia, na mara nyingi umefukuza watu wako ambao Mungu anakuletea. Wengine ni wadhaifu, wengine wasio na kitu. Saa ingine umewafukuza kwa sababu ya kuangalia hali ya kibinadamu, ukaacha kile ambacho Mungu aliwaitia na mume wako. Mungu ananiambia ukiacha kusengenya, ukiacha kuwasema, ukawa umetulia, hata kama litokea namna gani, vipimo vyako ni kwa sababu ulikuwa unaletewa watu dhaifu, na wale watu dhaifu ungewapokea na kuwapenda, ndipo ambapo njia ya huduma yako ingekuwa juu. Bwana anaambia rudi tena kwenye miguu yake ili aweze kutengeneza njia ambayo mlianza kumtumikia tangu mwanzo, lakini ukashindwa kusimama kwenye ile nafasi. Ukalee roho za watu. Ataendelea kukuletea watu dhaifu usiowajua, usiowadhani, ambao hawezi kukupa hata kitu. Na saa ingine wanaweza wakakimbilia nyumbani kwako hata angalau akunyang'anya ile kidogo ulichonacho. Moyo wako kae kwa wale watu dhaifu. Lakini matokeo yake unaangalia wale watu wenye nafasi, unaangalia na matokeo yake naye wanaondolewa na Mungu kwa sababu hukujua mtihani wako. Umenielewa kitu nimesema? Jesus name. Jesus name. Kuna watu ambao ni wagonjwa. Unaweza kaja hapa. Utakapokanyaga hapa, Mungu ameandaa uzima wake mahali hapa. Wewe uliye mgonjwa wa mwili, Bwana ananiambia nataka kukamilisha uzima wao kwenye madhabahu yangu. Na hii Mungu anafanya hivyo ili iwe kumbukumbu. Sema kumbukumbu. Maana watu watasema nimeenda tu kuombewa, lakini maneno hayo ninayotamka yatakuwa kumbukumbu kwamba siku ile Mungu alinialita kwenye madhabahu, ndio shida ikaishia hapo. Mungu anajua kila nafsi mahali hapa, na mkuu wa uzima ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Mwambie Mungu, sitakufa nitaishi, nipate kuyasimulia matendo yako Mungu. Sema tena, sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo yako Mungu. Wacha niombe sasa, wakati mikono yako iko juu. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako. Tazama, wanavaa miili hii ya damu na nyama ili wakae duniani. Mwili wa damu na nyama ukiharibika, ndio maana mtu anasikia amekufa. Na wengine wanateseka kwa sababu roho zao bado ziko hai ndani ya miili yao. Na wewe ni Mungu uliyekuja kwa ajili ya wale walioteswa. Ndio maana uliupenda ulimwengu. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo, kila aina ya mateso, mateso sugu, mateso sugu kwenye viungo vyako, mateso sugu kwenye mwili wako, mateso sugu ya uvimbe, mateso sugu ya macho, laana yoyote iliyonenwa na wachawi, laana yoyote ya kuzaliwa, laana yoyote iliyotamkwa kwako, ninatambua katika jina la Yesu Kristo, ninatamka uzima wa Kristo uingie ndani yao. Ninakutenga na mateso, ninakutenga na mauti, ninakutenga na magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutenga na mateso. Ewe magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya mateso, magonjwa ya laana, magonjwa ya vizazi, magonjwa waliolala vitandani, kwa mamlaka ya jina la Yesu nafuta hiyo aibu unaotamka juu ya mwili huu. Ninatamka uzima, ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa, ninatamka uwe mzima kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Kila kiungo, kila mishipa, kila damu ninabatilisha katika jina la Yesu. Ninatamka uzima wa Kristo, ninatamka uzima wa Kristo na kufutia magonjwa. Ninafuta laana, ninafuta ulemavu, ninafuta uziwi Ninafuta upofu, ninafuta kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uponyaji wako. Asante kwa uzima wako. Katika jina la Yesu Kristo uko huru sasa. Amen. Unaweza ukajicheki taratibu huku unarudi kwenye kiti. Usiogope, jicheki tu taratibu huku unarudi kwenye kiti. Pe Yesu makofi. Kama hujampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mahali popote unaponifuatilia, sema sala hii mahali ulipo, iwe ni kwenye redio, iwe kwenye TV, nifuatilie sala hii na wewe ulioko hapa. Umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa roho yako na katika maisha yako. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimekuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu sasa katika kitabu cha uzima na katika vitanga vya mikono yako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sala hii umeokoka, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nenda na uzima huu. Yesu alimwambia yule mtu, nenda na uzima huu. Na mimi najua nimeomba jioni ya leo kwa uongozi wa Mungu. Hata kama ulikuwa uonagi, nenda na uzima huu, iwe ni nyumbani, iwe wapi, utaona unaendelea tu kufunguliwa.